Ngale gowaiza fyolwike kimoni patuludako gamkunywige bibi kukinyadanda kumtulaya nalunogelweki baba ngasulwa ndongele pamunyi lisote mbega lindongelage mganga sio wa Facebook wala Twitter.
Mume wangu, we mpuzi nisikukamate. Na wewe, ehe, mlikuwa mnafanya nini hapa porini?
Mke wangu nilipitiwa tu.
Nini? Umepitiwa na nini? Umepitiwa na nini? Nataka unieleze umepitiwa na nini? Na hiki kitenge umetandika hapa ili iweje?
Mke wangu naomba nisamehe, ni shetani.
Ulikuwa unafanya nini na yule kahaba?
Mke wangu ni shetani tu yani.
Utaniambia nini nikakuelewa? Utaniambia nini nikakuelewa? Shetani aache kuwapitia watu kwenye mabao kwa ajili ya kupitia yeye kipulipusi. Naomba.
Naomba nisamehe mke wangu.
Naomba, naomba, naomba. Inuka, inuka.
Naomba nisamehe mke wangu.
Wewe unahisi nitaweza nikakusamehe? Unahisi nitaweza nikakusamehe?
Naomba unisamehe mke wangu.
Naomba nisisikie, yani tena sitaki kusikia msamaha wako. Hebu leta kitenge, kitakuwa ushahidi kwa dada. Lete bwana. Ah! Puzi wewe.
Dada, habari.
Salama.
Samahani dadangu, hapa nilipo nimechoka sana. Nilikuwa namuulizia Talu,
Talu namfahamu?
namfahamu?
Ndio namfahamu.
Asante sana dada, unaweza kunielekeza nifike? Maana nimechoka sana dadangu.
Ndio anaweza kukuelekeza.
Sawa, nilikuwa naomba unielekeze nifike, maana nimechoka sana.
Inaonekana umechoka jamani, maskini. Umetokea wapi vile?
Kweli dadangu, nimetokea huku mjini.
Basi mimi naomba nikusaidie kubeba begi lako. Nikusindikize huko kwa Talu.
Hapana dadangu, wewe nielekeze tu nitafika.
Wala usijali. Kuwa huru.
Sawa, nielekeze tu dadangu. Asante, nashukuru, nitafika.
Usijali. Wewe usijali.
Nitafika tu dadangu.
Usijali kakaangu, usijali. Yaani mimi najua umechoka. Subiri.
Dada, nilikuwa naomba unielekeze
Usijali, yaani usiwe na shaka. Mimi ngoja nikupeleke maana najua umetoka safari ya mbali. Ngoja nikusaidie, usijali. Twende.
huku nguo.
Yaani kaka hizi wewe ziache hizi. Yaani mimi narudi sio muda. Wewe twende. Yaani usijali.
Sawa, twende. Asante. Sawa, asante, nashukuru. Bado tu.
Nyumba yenyewe ile pale tunakaribia kufika.
Hapo hapo. Ishia hapo hapo. Mstari huu. Ishia hapo hapo. Mbavu wewe. Leta mzigo huo. Geuza geuza. Mwangalie kule. Mtuka. We. Zaidi nini? Haya sasa.
Mjomba vipi?
Mjomba vipi huoni? Mimi nimeshtuka unakuja unachechemea tu kumbe tayari.
Sioni nini?
Wewe unamjua yule wewe? Wewe mtu wapi?
Nimemkuta kule mtoni alikuwa anafua mjomba, nikaomba nielekeze kwako.
Mjomba, huyu mwanamke kijiji kizima unajua kama ni kahaba. Ndio maana nimeshangaa unakuja unachechemea, nikajua tayari au tayari ushafanya wewe.
Mjomba, nimechoka mjomba, wewe mwenyewe unajua umbali.
Alafu sasa umempa begi sasa zawadi zangu zipo unampa begi, abebe.
Mjomba, zawadi zako zipo.
Mjomba, yule sio mwanamke yule. Yule ndo anafanya mpaka sisi hapa hatujengi hapa. Kwa sababu yake yeye, maneno kibao sasa. Unakuja naye nyumbani kwangu alete mikosi hapa.
Sawa mjomba.
Wewe msomi wewe, umesoma kutoka mjini umesoma unakuja kutoka na mtu wa ajabu ajabu huyo. Acha mambo yako bwana. Mjomba bwana.
Ah, mjomba, shangazi yupo lakini.
Ah, wewe shangazi kafanya nini? Nimekwambiaje? Huyu mtu sio kutembea naye. Kijiji kizima wanamfahamu tabia zake huyu.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Nashukuru.
Karibu sana.
Ah, asante, asante.
Anko, mambo unabidi unakuwa unaangalia.
Tusaidie redio.
Wewe hii mkulima hii.
Taarifa ya habari mjomba.
Acha karibu sana anko.
Ah, asante, asante.
Habari. Huyo mdogo wako nimemkuta.
Ndio yupo.
Kaa chini, ongea na mdogo wako. Mwambie hivi, tabia ya kutembea na waume za watu aache. Safari hii ameingia cha vilema. Mguu ndala, mkono ndala. Ameabananga.
Hebu subiri kwanza. Wewe peke yako ndio una mume hapa kijijini? Kwani mnatusumbua nyinyi na hao wanaume zenu?
Ndugu, hivi ninavyokuambia nimetoka huko polini. Ndugu wako amefikia hatua kulala na wanaume polini. Nimemfumania na mwanaume wangu polini. Hiki sio kitenge chenu hiki. Nauliza hiki sio kitenge chenu hiki. Sasa nakwambiaje? Safari hii ameabananga. Mtapiga blidi ya mwaka mzima. Subirini muone.
Sikiliza nikwambie, kama wewe unaanga magharibi, mimi naanga mashariki. Nyo, kwa kiuno gani ulichonacho, kwa sura gani ulionayo? Sura imekupalama kama jua la kiyama. Mwangalie kwanza. Nyo, eti bridi ya mwaka mzima. Hapa uwezi. Ndo kwanza utaanga utajiwangia mwenyewe. Nyo. Ehe. Sasa naona Brigedia umetoka vitani ushatia timu yani.
Lakini dada jamani, situingie ndani mara moja.
Oh.
Tunaaibisha watu dadangu.
Nani asiyokujua hapa kijijini? Kijiji kizima hiki chote kinakujua wewe na tabia zako hizo. Wewe mtoto tuongelee wapi wewe ili uweze kusikia lakini? Eh?
Lakini dadangu tungezungumzia ndani, hapa tunaaibisha watu.
Kijiji kizima hichi nani asiyojua tabia zako wewe mtoto? Na kilichobaki bado mtu huyu umalize, yani umalize kazi.
Ena kwa
Bado tu babako mzazi wewe, umalize kazi kabisa. Si ndio?
mimi naomba tuzungumzie ndani, sawa? Yaani mimi nimekuelewa dadangu, yaani sitarudia tena, yaani mwisho leo.
Ila unatutia aibu hapa kijijini. Kila mtu anakuzungumzia wewe tu, kila mtu anakuzungumzia wewe tu ndiko yani. Eh?
Tukazungumzie ndani jamani, tunaaibisha watu.
Njoo kwanza, njoo hapa.
Kunzaga gonelage kamtundula bayagabayele kunzagala byanga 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 byanga.
Odi mganga.
Bode bode kato koko kamole mapya.
Odi mganga.
Ah, karibu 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 karibu.
Odi.
Kwanza kabla yote uliza hiki kiboyo. Asante sana. Ah, kaa chini, kaa chini. Ah, kabla hujakaa chini, kumbuka kuvua viatu. Ah, kaa chini, kaa chini, piga magoti. Sijakwambia upige magoti, kaa chini. Ah, karibu sana. Najua umekuja na shida moja ambapo umeleta hiyo kanga ambayo umeifumania kwa mme wako ambaye analala na yule malaya wa kijiji.
Ndio mganga. Ndio mganga.
Basi hilo kwako ondoa shaka kabisa.
Kwanza ngoja nijitambulishe kwa majina kabla hujajua vizuri. Kwa majina anaitwa Mganga Legowaiza Fyoruke Kimoni Patuludako Gamkunywige bibi kukinyadanda kumtulaya nalunogelweki baba ngasulwa ndongele pamunyi lisote mbega lindongelage mganga sio Facebook wala Twitter. Ndongele haya, eleza shida.
Mganga, yaani nimeleta hii kitenge hapa.
Ndio.
Nataka wapige blidi ya mwaka mzima yule dada malaya kijiji na dada yake.
So dakta, hilo limeisha, hilo limekwisha. Yaani nakwambia tumeverify kwa vidole. Basi hakikisha masharti ni haya. Utaitandika hiyo kanga hapa. Naambia tandika hiyo kanga hapa. Ukishaitandika nitahakikisha unalivua dela. Ukishavua dela utabaki wewe pamoja na kiuno chako na shanga. Basi hilo nitahakikisha ndo tunafanya hiyo kazi, kwa sababu kuna dawa itahitaji tuipitishe eneo la kwa Mpalange kabla hujafika Buza, na hiyo dawa nitaipitisha mimi kwa kutumia kichwa.
Eh?
Upo? Kwa hiyo nakuomba binti, tandika ili tuitekeleze jambo.
Yaani kwa Mpalange tena?
Ndio.
Ah, wewe naye ndo wale wale. Hapana kwa kweli. Hapana.
Hapana, mimi sio wale wale dada, usinifananishe, nitakugeuza nguchiro binti.
Hapana, siwezi. Hapana, siwezi. Hapana, siwezi kwa kweli.
Watoto wa 2000 mnadharau, ni watoto pekee ambao mnazeeka kabla ya muda.
Sawa sawa, ila siwezi jamani.
Na bado hivi vitoto ndo saizi yangu. Alishasema vitoto vya 2000 nitahakikisha na vishona mchana na usiku. Basi. Kwani kuna mtu ananiona? Kuna mtu ananiona?
No, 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 no.